Tupo Rumonge kabisa kama unavyoona sasa hivi tupo na madada ambao sasa hivi watakwenda kuwajua kwa majina wanaitwa nani na wapo sehemu gani hapa Rumonge wanapatikana, na moja kati ya vitu ambavyo vimetrendi sana kwenye shughuli zao tutakwenda kuzijua. Niwakaribishe tu kwa majina, nianze upande wangu wa kushoto hapo. Unaitwa nani dada?
Mimi naitwa Alia.
Alia. Ni mkaji hapa hapa Rumonge au upo Bujumbura?
Ndio. Hapana, Bujumbura.
Ila hapo tu kwenye matembezi tu kama kawaida.
Ndio, nimekuja harusini.
Harusini.
Ndio.
Ngoja sasa tuende upande wa pili afu tutakurudia tena. Karibu sana dada. Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aisha. Ile hilo jina tu ndo unaitumia ile hilo moja. Pia na wewe mkaaji hapa hapa Rumonge au na wewe umetoka Buja?
Ah, Aisha. Ndio. Hapana, mimi ni hapa hapa.
Ngoja nianze sasa upande huu dada, karibu sana Jamii na Maendeleo, imekuja kuwatembelea na kujua zaidi sana kuhusiana na kitu ambacho kimefanya siku ya leo uwepo kwanza hapa Rumonge. Ni kitu cha kitofauti sana, labda walikuwa watazamia watakuja kuona, lakini siku ya leo wamekuona. Hebu tuambie lengo lako ni lipi zaidi sana kuwepo kwanza kwenye mji wa Rumonge?
Lengo langu ni nimekuja harusini kwa dharura na ni harusi kama dada yangu kaolewa, siku mbili tatu narudi nyumbani.
Ndio. Mara pana wewe ukaja kuingia kwenye ndoa, kitu cha gani ambacho cha kwanza kabisa unakitarajia kukifanya?
Hapana, sitarajii kuja Rumonge kwenye ndoa.
Mfano kaja kutokea pa ndoa inatangazwa, kitu gani ambacho unakitarajia kabisa cha kwanza kukifanya kwenye maisha yako?
Kuendeleza maisha yangu mazuri kwa biashara tofauti tofauti nazozifahamu au nazozifanya kwa sasa.
Ndio. Na je, mtu akijiuliza sana maswali kuhusiana na wewe, je, umeshakuwa kwenye mahusiano au bado tu ni vile bado unajifikiria kuhusiana na hilo?
Nipo kwenye mahusiano kweli?
Kweli? Boyfriend wako anajua hivyo kabisa unampenda? Au ni vile tu?
Ndio, sijui, sifahamu, siwezi kujua sana zaidi kuhusu yeye.
Kweli?
Ndio.
Na changamoto zipi ambazo unakwenda kuziona katika uhusiano wa mapenzi ambalo upo tofauti na mtu mwingine ambao labda hajaingia kwenye mapenzi?
Na ni wengi naona usumbufu ni kwa sote. Kwa sote. Hauwezi ukasema wasiokuwa na ile analili. Mmoja anasumbuka kwa hili, utasumbuka kwa lile. Hiyo ni kawaida ya changamoto kwenye mapenzi.
Kipi ambacho umekiona kama furaha sana kimekufurahisha kuwepo kwenye ndoa na mpaka sasa hivi upo kwenye ndoa, yani kwenye mapenzi, yani kwenye penzi zito sana?
Labda kunijali, ukarimu wake, hayo tu, na mapenzi ya dhati sijawahi kumfumania kwenye miaka zaidi ya 3.
Na je, ikaja kutokea miaka mitatu
Ndio.
ikaja kutokea ukaja kupendwa na Mkristo tofauti na Muislamu mwingine yako, inakuwaje labda kwa mfano?
Haiwezekani kabisa.
Hivyo ni kwa nini unasema hivyo?
Katika dini yetu hairuhusu. Hairuhusu.
Ila mapenzi hayachagui, unajua hivyo.
Yanachagua katika dini yetu, anachagua kabisa. Unaweza ukataliwa hata na familia kisa hilo tu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha unaweza ukapenda kwa ajili ya familia na sio kwa ajili ya mapenzi ambayo yapo ndani ya moyo wako.
Upande wa dini hauchagui, yaani haina sababu.
Kwa hiyo tuseme kwamba moyo wako unaendeshwa na kitu kingine tofauti na mapenzi yenyewe.
Sasa nikasema hivyo, lakini
Sawa, mmependana miaka mitatu, ikaja kutokea siku moja jamaa kaasi kabisa akasema mimi tangu leo sio Muislamu na ni wakati ni mpenzi wako, kitu gani ambacho utakifanya?
nitajikaza, sitakubaliana yote.
Utakubaliana na yote? Kumbe ni yale yale tu, ni kama amehamia kuwa Mkristo tayari umependana na Mkristo.
Lakini hapana, najifunza kuzoea, talazimika nimwache. Maana
Utakuwa hujampenda sasa.
kumpenda nampenda, la shabadili dini, pana leo pana kifo pana uhai. Kesho tamwambia nini Mungu kesho kesho kutwa.
Kwa hiyo kuna moto. Ngoja nije upande wa pili kwanza. Sogea kidogo dadangu akuone vizuri kwenye kamera. Angalia kwanza kule wakuone. Nani tena vile?
Aisha.
Aisha. Aisha, hivi tuseme kitu kimoja sasa hivi. Je, dini umeanza kipindi gani kwa upande wako?
Kutoka na nazaliwa.
Je, umeshinikizwa na wazazi au ni kwa mapenzi yako binafsi umeamua tu na wewe? Ni maana kuna wengine wanakuta kwenye dini akikuta baba mama ni Muislamu lazima naye anakuwepo ni Muislamu.
Mimi nimezaliwa wazazi wangu wote wakiwa ni Waislamu na nimekuwa kwenye misingi hiyo hiyo ya Kiislamu, ndio hivyo.
Kitu gani labda kimevutia upande wako tofauti na wazazi, labda kwa mfano aje kuuliza hivyo, maana inaweza katokea mwisho wa siku ukaasi kabisa ukasema mimi tangu leo sio Muislamu kwa sababu nimewakuta wazazi wangu wakiwa Waislamu.
Hapa
Kitu ambacho kimekuvutia wewe kuwa Muislamu kitu gani?
ni vitu vingi, Uislamu una nuru, neema, kila kitu Uislamu unacho.
Ndio. Kweli?
Yaani nimevutiwa kabisa kabisa.
Na upande wako tayari una mchumba tayari au ndo bado unaendelea kusaka?
Na mchumba ndio bado naendelea kusaka.
Upo single? Una enjoy?
Na enjoy.
Kwa kitu gani ambacho umekwenda kuona kwamba mtu akiwa single ana enjoy sana zaidi tofauti na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano?
Unakuwa ukiwa single upo huru, una uhuru wa kufanya unachokitaka, yeah. Kwenda sehemu unayoitaka.
Kwa kumaanisha namba ipo on kabisa.
Yaani kuwa huru kufanya unachokitaka, kwenda sehemu unayotaka.
Ndio.
Na kurudi kwa muda unaotaka wewe.
Ndio. Ikaja kutokea labda wazazi wakakulazimisha sasa hivi uweze kuolewa, je, utakuwa na utayari au ni vile tu kwa sababu hujapangilia?
Hapana. Yaani kuolewa naona kama yaani kwa kulazimisha sio vizuri.
Kitu gani ambacho umekwenda ukiona kwenye ndoa ambacho kinakusumbua sana tofauti japo hatujaingia kwenye ndoa?
Sijui kwa kweli, maana mambo ya ndoa siyajui.
Haijawahi fika time ukakaa na maza akaa na kuambia mawili matatu, maana anategemea siku moja tu naweza ikaja kutokea kama mtoto wa kike.
Ya, vipo ananiambia.
Kitu gani ambacho unakwenda kujifunza nyumbani tofauti na mazingira mengine?
Nyumbani. Sioni kujifunza kama kitu gani? Kuhusu nini?
Wewe kama mwanamke, labda kuna vitu ambavyo unajifunza ambavyo tofauti na mazingira pale nyumbani, labda nje ya nyumba ile, labda vitu gani ambavyo umekwenda kuviona nje afu vikawa vikufurahisha zaidi?
Yaani sijaelewa kwa kweli, sijaelewa swali.
Ukaja kutokea nje na familia, labda yale ambayo unafundishwa nyumbani tofauti na nyumbani, maadili, ukaja kutokea nje na penyewe yale maadili unayoona nje na ndani pale nyumbani, ni utofauti gani ambao unataka kuona wewe kama wewe?
Yaani maadili. Yaani swali halijaingia vizuri kabisa, yaani sielewi hapo.
Hakuna, halijaingia vizuri. Hebu tuchangie kwanza mawazo kidogo. Nyinyi si watoto wa kike ndio?
Ndio.
Kuna vitu mnafundishwa pale nyumbani. Sasa hivyo vitu mnavizingatia nyinyi kama nyinyi. Mkija kutokea mtaani sasa mnavyoona tofauti na vile ambavyo mmefundishwa nyinyi kama binadamu anatakiwa kuishi. Je, kwa upande wenu nyinyi mnajisikiaje au mnakuaje labda mnajisikia kwa upande kama mtoto wa kike?
Yaani unapofundishwa kitu wewe mwenyewe si unakuwa kuna akili.
Ndio.
Kuna vitu unaambiwa kabisa hivi vitu unaona ni vizuri na vingine ambavyo unaambiwa unaona kabisa hivi ni vibaya. Sasa kama nyumbani ulifundishwa, yaani unaweza ukafundishwa na hao ambao kuna fundisho kwa unaona kabisa ninaambiwa ni mazuri.
Ndio.
Na kuna wakati mwingine unaweza ukaambiwa kitu, hicho kitu unachoambiwa kabisa unaona kama ni kinini, ni kibaya.
Ndio. Ipo sahihi, ndio.
Yaani yeah, okay.
Haipo sahihi yani.
Sasa ukitoka kwa nje, kwenye mazingira ya nje, lazima kizuri ushakuwa ni mtu mzima, kizuri utakijua na kibaya utakijua.
Ndio. Bahati nzuri nimekutana na mwenye mahusiano na ambaye yupo single. Moja kati ya raha ambayo nimekwenda neno la mwisho kwa upande ambao yupo kwenye mahusiano, na washauri nini watu ambao bado hawajaingia kwenye mahusiano na wapo ndani ya mahusiano?
Kwa kuna mahusiano upande mmoja mwingine una enjoy sana.
Ndio.
Na una enjoy sana kabisa.
Neno la mwisho kwao.
Wajaribu waingie, maana si pa kuvamia.
Upande wa pili single, unawaambiaje labda masingle wenzako?
Kwa single raha.
Raha.
Raha sana.
Unawashauri nini neno la mwisho?
Nawashauri tu anayetaka kuwa single aje Aendelee hivyo hivyo.
Aendelee hivyo hivyo. Waendeleze baraza. Asante sana, niko na masista ambao kwenda kuwaona kwenye runinga zetu Jamii na Maendeleo, kwenda kuwatembelea na kuweza kupiga nao story mbili tatu, kwenda kunufaika sana.
Ya, maana kuwa single raha.
Mtazamaji wangu, ni kombe tu, jisikie free. Neno la mwisho kwa Jamii na Maendeleo kuwatembelea siku ya leo, unawaambiaje mafansi ambao wanakufuatilia?
Nawapenda sana.
Unawapenda? Upande wako fansi na
Nawapenda sana na wazidi kufuatilia.
neno la mwisho nani tena?
Alia.
Alia Aisha.
Aisha.
Nikopo na Alia na Aisha tukiwa pamoja kwenye Jamii na Maendeleo. Chao, makini kwa nami kwenye maiki, nikuseme tu bye bye, kipindi kingine.